Nimesikia sauti ya Tunza analia.
Tunza sasa natoka wapi na mke wangu?
Nimesikia sauti ya mtoto analia kabisa kama Tunza.
Pumzika na mke wangu, punguza mawazo. Najua ulimzoea. Ila upunguze mawazo mke wangu.
Shemeji sijali.
Naam.
Unalichukuliaje swala la kupotea kwa Tunza? Maana toka nimefika kaka anafosi swala la 40 wakati hatujajua mwanangu kama kafariki au hapana. Nashindwa kuelewa nini kinaendelea.
Pole sana shemeji. Hili swala hata mimi linaniumiza. Ina maana kaka yako amekata tamaa kabisa ya kumtafuta hadi anachukua maamuzi kama hayo?
Hilo ndo swali ambalo hata mimi najiuliza. Na vipi kuhusu rafiki yako Sabri? Anarudi lini?
Kiukweli shemeji yangu, Sabri kavurugwa sana huko aliko. Mazingira ya huko ni magumu sana. Yaani hata pesa ya nauli ya kurudia hana, na anatamani sana kurudi. Lakini usijali shemeji yangu, atarudi tu.
Du, natamani sana angekuwa hapa. Najua angekuwa upande wangu. Asingekubali 40 ipite kabla hatujajua hatima ya mtoto wetu.
Ni kweli. Lakini shemeji, yote ni mipango ya Mungu. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Natumaini kwa uwezo wake yeye Sabri atarudi na mtakuwa pamoja kama zamani. Ondoa hofu shemeji yangu.
Nataka mligo kwa. Mligo. Unaona ni bora sana nyumba kuliko unaona bora ni nyumba kuliko
Kamanda mmoja mama
Tukae tuzungumze tulimalize. Nyinyi mnakuja kwa hasira. Mtakuwa nini?
Nyumbani pangu.
Wewe utatuelekeza nini sisi tukaelewa? Utatuambia nini tukatoka kwa
Nyinyi wakati nilikuwa kuongea. Sikiliza. Mwelekeza, kaeni chini tuongee. Kaeni chini tuongee, unajifanya mjinga nini?
Zungumza mama, zungumza, zungumza. Mama, zungumza.
Sikiliza mwenyewe wewe mwanamume
Alafu usijifanye wewe mwanasiasa, sawa mama? Usijifanye mwanasiasa wewe mama.
Ndio sawa, nimeshakubali mimi ndio mwanasiasa bwana, lakini bonge langu sana ndio mwanangu nyumbani kwangu. Kaeni chini tuongee. Unataka kunibabaisha nyumbani kwangu? Mligo mligo kitu gani? Eh? Kaeni chini tuongee. Au mbona nafikiri nitagombana kwa sababu nyinyi wanaume? Ala. Pia mnitishi nyinyi. Ah, napandisha mimi.
Mama sisi tumevurugwa. Mama sisi tumevurugwa. Sisi tumevurugwa mama, mama sisi tumevurugwa. Mama sisi tumevurugwa. Watu tushapoteza damu yetu, sawa? Angalia nilipopoteza direction yangu kwa maisha. Sijawahi mimi mama. Mama mimi sijawahi. Maisha bwana.
Kama umevuruga ungekuwa
Oya ngoja. Ah, sasa nataka niulize mwanangu Tunza yupo hayupo?
Kaeni chini tuongee.
Mwanangu Tunza yupo hayupo?
Tuongee. Wewe unataka mwanangu? Unataka mwanangu? Umekuja kwa nini? Kaeni chini tuongee.
Mwanangu kwambia. Mwache, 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 mwache. Mwache, mwache, mwache.
Acha mwanangu.
Sikiliza nikwambie.
Sikiliza kwanza.
Mpaka useme wapi Tunza yuko wapi?
Sabi, haya mambo ya kukaa kuzungumza.
Sema, sema Tunza yuko wapi?
Sisi tunamtaka mtoto hapa.
Sikiliza kwanza.
Hapa sisi tunamtaka mtoto hapa baba.
Baba,
Sio kumwacha mwanao.
tukae.
Tunataka ongea babu, mtoto hapa. Oya, sisi tumemfuata mtoto hapa. Sisi tunamtaka mtoto hapa baba.
Mwanangu panga hiyo.
Tunamtaka mtoto, tunamtaka mtoto.
Mwanangu baba, panga hiyo. Tafadhali.
Unasemaje?
Mimi nachinja huko.
Mtoto unasemaje?
Huyo ndo sijali ajali kitu chochote wewe.
Unasema oya, tunamtaka mtoto hapa.
Eti baba, kama kumpiga huyu mumpiga kiasi cha kutosha.
Ah, sema sasa. Sisi tunamtaka aseme, tunataka sisi aseme mtoto kwa wapi?
Damu inauma eh? Ah. Tuambie sasa yuko wapi?
Sema mtoto kwa wapi? Sema mtoto kwa wapi? Mtoto kwa wapi? Mtoto kwa wapi? Mtoto kwa wapi?
Nasema basi.
Mwache, mwache, mwache.
Ongea sasa, mtoto kwa wapi?
Mwache, mwache nikwambia mwache. Mwache, mwache, mwache. Yuko wapi mwanangu nakuuliza? Yuko wapi mwanangu? Hii damu.
Eti
Ongea, unaongea, ongea baba.
Moyo wangu unauma.
Tunataka uongee mtoto kwa wapi?
Basi nitaongea.
Ongea sasa. Ongea.
eti
Sema, sema, sema.
Basi
Sikiliza nikuulize, sikiliza mpumbavu. Sikiliza nikwambie kwanza.
Hamna cha kuniuliza, hamna mume mnielewa.
wacha nikuone.
Sikiliza nikwambie.
Tumeanza kulea mume wangu,
Wacha nikuone. Niacheni familia yangu basi.
Unasema useme.
tumeanza kulea mimba wewe.
Nitasema basi jamani.
Umeelewa?
Mimi nitasema basi.
Tumeanza kulea mimba.
Kaa chini.
Tumeanza kulea mimba kabla ya huyo mtoto.
Basi basi.
Amesema atasema.
Basi nitasema.
Wewe usijifanye, wewe mwanamke usijifanye kimbelembele. Wewe mwanamke usijifanye kimbelembele. Wewe mwanamke.
Nitasema basi.
Wewe usijifanye kimbelembele.
Mimi nitaua.
Wewe usijifanye kimbelembele wewe. Wewe usijifanye kimbelembele.
Unasema useme. Sema.
Wewe usijifanye kimbelembele.
Sema.
Atasema
Sema.
Ah, sema.
Sema.
Nitasema basi.
Haya, ongea sasa.
Sabi.
Mwacha ni
Unasemaje?
Ongea sasa.
familia yangu mimi.
Ongea sasa.
Eti hasira za nini jamani? Twende tukae tuyaongee.
Mtoto wangu na mke wangu.
Sabi. Sabi.
Sikiliza nikwambie, mlichokifanya nyinyi ni wema wa kumdanganya kuku unampenda kwa kumpa mchele kila siku, mwisho wake unakuja kumfanya supu. Ni wema gani mlioufanya?
Ndio tukae baba tuyaongee. Tunawapa faida watu sababu gani? Haya sio mambo ya kukaa kuongea. Nani tunampa faida?
Unakanyaga mtoto wangu mimi chini hapa.
Sema sasa, ongea babu. Sema mtoto kwa wapi tujue.
Basi nitasema.
Amesha kusema. Atamrudisha Tunza.
Ongea mtoto kwa wapi? Sema sasa.
Sema wewe.
Ongea sasa mtoto kwa wapi?
Unaniangalia nini?
Unapoteza.
Nasema basi, nasema mimi, nasema mimi.
Sabi.
Ongea.
Tunza yupo hai.
Yuko hai.
Tunza ipo hai.
Tunza yupo hai. Mwacheni mwanangu.
Haya sasa tuambie yuko wapi? Usimshike huyo.
Ngoja kwanza nimuulize taratibu.
Haya muulize.
Eti mwanangu, Mligo mwanangu, Tunza iko hai iko wapi? Eh?
Wenyewe. Bwana Magari.
Karibu.
Na bwana Magari.
Ah, vipi? Mligo. Karibu sana.
Naona uko kwenye kuangalia mambo yenu.
Angalia mambo yetu. Ujumbe wangu ulipata vizuri.
Wimbo nimepata.
Karibu, chukua kitu kaya.
Ah, shukrani. Wetu hakuna hivi.
Hakuna vitu vya kawaida sana hivi.
Na bibi jamani.
Unaonaje maisha yangu?
Kuhusu maisha yako blaza, kiukweli maisha yako mazuri. Hata hapa kijijini hapa hakuna asiyojua. Maisha yako yako fresh blaza. Umetoboa.
Sawa, sasa kuwa makini, angalia mandhari ya ndani. Si inapatikana tu kama ilivyopatikana vitu vingine. Mdogo wangu, nimekuita hapa, lengo ni kushirikishe kwenye shughuli zangu za biashara.
Masiala yo blaza kweli?
Kweli tena.
Acha utani bwana, unataka unishirikishe mimi?
Ndio. Huwezi amini, mimi nikushirikishe.
Nipange blaza.
Mimi namtaka yule mtoto wako mmoja.
Sasa biashara zako kwenu watoto wangu mimi.
Tulia, kuwa mwelewa.
Wapi na wapi?
Ah. Mligo. Yaani mwanangu amekuwa si mwelewa. Mimi namtaka yule mtoto wako mmoja. Katika watoto wawili wale, mmoja.
Ah, hilo haliwezekani. Haliwezekani hata kidogo.
Mdogo wangu, tulia. Tulia mdogo wangu. Maisha usione hivi. Ukiona unafanya makubwa sio ndio unapata tu kama ndoto. Kuna mambo mengi unapitia mdogo wangu. Hayo mawazo tu. Kuwa makini, yani kwambia.
Ah. Ndio blaza, unanipa wakati mgumu.
Hauna wakati mgumu. Ni jambo la kupanga tu, kupangua. Unaangalia tu, niende huku niende huku.
Sasa kwani pale unamtaka yupi pale?
Ehe, hapo ndipo ukasahau. Mimi namtaka yule mtoto mdogo mwingine mweupe yule wa kike mdogo mweupe ndio nimhitaji mimi. Yaani mimi yule namhitaji yule.
Matonzi.
Mnaona? Mnaona? Niliwaambia mimi mwanangu yuko hai. Niliwaambia ni mwanangu yuko hai. Nataka mwanangu. Watu ambie sasa mtoto uko wapi?
Sabi. Sema sasa wewe umeshasema Tunza iko wapi? Iko hai.
Tuambie Tunza uko wapi? Inaua huyu. Niambie yuko wapi?
Nilikwambia asubasi si kwa nazi macho matatu mbele yaoni huyu.
Na mimi nilijua tu.
Mimi sijui.
Sasa mtoto wetu tunampataje?
Mimi sijui chochote. Nakuuliza, kwa nini unanidhalilisha? Toka nimerudi ndio maana unalala chini, kumbe na mambo ya kijinga hayo. Mwanangu.
Tuambie basi mtoto uko wapi? Fanya haraka tunakachukua sasa.
Hapana, hapana. Mdigo amenihuzunisha. Mdigo amenihuzunisha. Umenihuzunisha mwanangu. Umenihuzunisha. Na kesho naondoka. Siwezi nikakaa mambo kama haya. Haki ya Mungu siwezi nikakaa sababu niamini mimi sijui kabisa vitendo vya mtoto huyu.
Ndio hapo ujue mwache. Dawa iko ndani humo.
Mdigo, mbona unanihuzunisha wewe jamani mwanangu eh?
Dawa iko ndani eh? Sisi tunaitaka dawa ili tumpate mtoto. La.